Maisha ni yenye imani na fahari kama hauna mapito. Maisha ni yenye starehe pale moyo wako una amani na akili imetulia. Lakini mabadiliko yanapotokea kwenye maisha ghafla, usipoteze imani juu ya Mungu. Usipoteze matumaini juu ya Mungu wako. Wala usipoteze kiu ya kumpenda Mungu zaidi. Wala haina haja ya kuchoka na kukata tamaa. Endelea kumwamini kwamba ipo siku moja kwa majira yake nitafika katika lile Mungu alilolikusudia. Endelea kuamini na endelea kujua kwamba Mungu yule yule aliyekuwa na wewe katika nyakati za raha bado ndiye yule yule aliye na wewe hata katika nyakati za shida. Habadiliki kwa sababu unapitia shida. Habadiliki kwa sababu unapitia raha. Anabaki kuitwa Mungu. Majira unayopitia yasikutishe wala yasikukatishe tamaa. Bado Mungu anaitwa yule yule asiyebadilika. Mungu yule yule aliyekujibu mwanzo na ukauona ushindi, ndio huyo huyo aliyenyamaza hata sasa. Unamuita lakini ni kama amenyamaza. Unasema, Mungu uko wapi? Mbona ni kama umenyamaza? Daudi kuna kipindi kilifikia alimuita Mungu lakini alinyamaza. Inawezekana unapitia kipindi ambacho unaona Mungu amenyamaza. Hajanyamaza. Yuko kimya kwa makusudi. Sio kwamba amewapa adui zako ushindi. Biblia inanihakikishia hajawahi kumuona mwenye haki ameachwa. Nimetumwa kwako asubuhi ya leo nikwambia kwamba utafika tu. Haijalishi unapitia nini, haijalishi umeanza kuona nini, Mungu ananiambia utafika tu. Haikuwa rahisi kwa Daudi kufika. Biblia inaniambia alitafutwa na jemedari wa vita aliyeitwa Mfalme Sauli. Alipambana na Daudi kijana mdogo. Alishindana naye. Lakini Biblia inaniambia hakuna mahali ambako Daudi aliweza kushindwa na Sauli. Kila mara, nyakati zote Daudi alishinda. Kwa nini? Daudi alikuwa na imani na Mungu. Daudi aliweka tumaini kwa Mungu. Daudi alijua Mungu anaitwa Mungu wa nyakati na majira yote. Habadiliki kwa sababu amekutendea muujiza, na habadiliki hata kama hajafanya muujiza kwako, anabaki kuitwa Mungu.